Stori ni kubwa inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii na tumeweza pia kumsikiliza dada yetu Mange Kimambi akiweza kuzungumza kwa kina, ila kulikuwa na stori ambayo nafikiri kwa sasa hivi inabidi watu waweze kuelewa ni kwamba yani kumbe kulikuwa na ishu ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Mama Dangote pamoja pia na Zuchu, lakini tuachane na hiyo stori kidogo, tuende katika main point ambayo unaambiwa kwa sasa hivi taarifa na stori iliyopo ni kwamba Zuchu hana uwezo wa kubeba mimba, lakini katika jambo ambalo alikuwa analiinsist na alikuwa analihakikishia, analiwekea mkazo kuweza kuthibitisha hilo, basi ni kuweza kumzalia Diamond, lakini pia na kuolewa na Diamond Platnumz, lakini swala hilo limeshindikana na ni swala ambalo limeweza kuonekana kabisa Zuchu ana matatizo, yani hana uwezo wa kushika mimba. Ni story headline ambazo zimekuwa zikiendelea na hata katika ule mguso ambao alijaribu kuweza kuzungumzia dada yetu Mange Kimambi, huku akiwa anaelezea lifestyle ambayo ilikuwa inaishi baada ya Zuchu na Mama Dangote kutokuelewana. Yani stori zimekuwa ni nyingi sana ambazo zimeweza kuvumbuliwa na watu wameweza kuelewa kwamba kumbe kulikuwa na kipindi ambacho hakukuwa na good moment kwa Zuchu pamoja na Mama Dangote, na sio kwamba labda ilikuwa ni kwa miaka ya nyuma, kwamba labda kwa hivi sasa labda wana good connection, bali ni kufahamisha kwamba sasa hivi Zuchu na Mama Dangote wanaongea, wanasalimiana, lakini still bado Mama Dangote hajamkubali. Na unaambiwa katika wale wakwe ambao amekuwa akiwapenda sana, basi Mama Dangote amekuwa akipenda sana ukaribu wa Tanasha Donna kutokea Kenya, na ndo always amekuwa akimfanya kama mkwe ambaye amekuwa akipendezewa naye, lakini sio kwa Zuchu. Na isitoshe ni kwamba tayari Tanasha Donna ameshamzalia Diamond, ambapo mtoto wake kama tunavyojua kabisa kwamba ni swala lingine ambalo huwezi kulipindua tena. Isitoshe mtoto wa Tanasha Donna ameweza kufanana sana Naseeb Junior, ameweza kufanana sana na baba yake Bwana Simba Platnumz. Hivyo kwa upande ambao kiuhalisia kabisa kwamba yani ni lazima tu atakuwa na bezi kwenye mapenzi kwa Tanasha Donna. Hivyo kwa Zuchu, licha kwamba ameweza kufanya kila jitihada kwenda hospitali na kuhakikisha kabisa kwamba swala lake la yeye kuweza kupata ujauzito na kuweza kumzalia Diamond, lakini limeweza kushindwa. Na ishu nyingine ni Zuchu kuweza kuhakikisha anakuwa king'ang'anizi kwa lengo la kutaka kuolewa, huku stori ikiwepo ni kwamba Diamond kama unavyojua ameshamzalisha na amempa mimba bwana presenter wake ambaye ni Aaliyah, ambaye kwa hivi sasa ameweza kurejea baada ya kipindi cha ule muda mrefu sana alipokuwa katika malezi madogo madogo. Na isitoshe ni kwamba tayari Diamond mpaka leo hii ana date na Aaliyah kisirisiri. Hivyo Zuchu analitambua hilo na anajua. Sasa Zuchu amekuwa akipambana sana ili mradi yeye aweze kuwa peke yake, yani asiwe na mke mwenza. Lakini kwa upande wa Diamond, yeye kama yeye leo kesho yuko tayari kuweza kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa na wanawake wawili ambaye ni Zuchu pamoja na Aaliyah. Yani story ipo kama hivyo. Lakini je, ungekuwa wewe ni Zuchu ungekubali? Kwa sababu unafikiri kwa Diamond kwake yeye ni kawaida na hata kwa Mama Dangote yeye ni kawaida, na ni rahisi sana kwa Aaliyah kuweza kuolewa kwa sababu tayari kuna pandikizo la mbegu, lakini shida ipo kwa Zuchu ambaye anajitahidi kung'ang'ania, lakini still bado labda pengine angemzalia Diamond, pengine kungekuwa na uzito na kumfanya Mama Dangote aweze kumkubali. Sema tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.